Haya Dida.
Mara ya kwanza kula mende ulijisije? Na hata vile ulivyoenda ukaambiwa mende wanaliwa na wewe mwenyewe ukataka kula.
Kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza namla mende kwanza nilimroast kwa nyanya.
Eh?
Yes.
Ah, we ni kiboko.
Nikamtia na kitunguu swaumu.
Wewe ni kiboko.
Na kitunguu swaumu, na nilipokula nilihisi tu kama kuku, yani kama nakula kitu kingine cha kawaida.
Na ukala ukamaliza mpaka ugali.
Tena nilisonga na ugali wangu robo kwa sababu silagi sana. Kwa hiyo nilikula na nikamaliza.
Familia yako inakula?
Familia yangu kiukweli ukweli mama anaogopa sana mende.
Ile kiukweli ukweli kabisa mama.
Yeah, lakini kwa jinsi ninavyoelekea huku watawazoea tu na watakula. Yeah.
Haya Dida, hapa kuna mende roast.
Kwa kweli kuna wasikilizaji ambao wako YouTube, mnaweza mkauliza maswali na nyinyi.
Wanauliza Dida, kimsingi hapa kuna mende roast, kuna mende mishkaki, kuna mende kausha, alafu kuna hii mishkaki hii na hii tofauti.
Maana tuna vitu vingi. Wewe unaona mende yupi anakufaa?
Haya yote ni sawa.
Kuna urosti fulani kama unanivutia hivi ila sielewi.
Si ujaribu babu, kwani si mzigo wapo sinia lote hilo?
Umi, tunabidi tule wote kwa pamoja.
Tule, tule.
Ah, mwenzako hana shida, waulize wa nyuma yako na wa mbele.
Jamani, mko tayari tule?
Maana sio tumekuja na tarumbeta tu. Dada wa mbele unasema haina shida, karibu si kwenye sinia. Raha ya vitu tushirikiane hapa kwa pamoja. Mnaosema haina shida njooni huku.
Umi, madhara ya kula mende ni yapi? Maana inabidi ujue madhara.
Madhara ya kula mende, labda ni mende wa nyumbani, lakini sio hawa wa kwangu mimi. Hawana madhara, isipokuwa tu kwa wanaume inasemekana kwamba wanaongeza nguvu za kiume na kuweka ngozi soft zaidi.
Hai.
Dadida hapo nachangia. Babu Idi, Babu Idi, unajua huyu anasikia ile kauli kwamba wanaume wakisikia kitu kinaongeza nguvu za kiume wananuaga kwa haraka.
Walokosa nguvu sasa mzigo huu hapa.
Kwa anaamua kutumia njia hiyo.
Anamaanisha labda huwezi kujua kwa sababu yeye ndo mtafiti wa mambo haya.
Anamaanisha, hebu tuambie, huyu
Wanawake tunaongezeka mahipsi na zile sehemu zilizobonyea bonyea.
ni specialist. Ukisema
Wanaume tena jamani, nguvu za kiume kama nehi nehi babu G.
wanaume kama nguvu za kiume, hebu tuambie inasababisha vipi nguvu za kiume? Na nitakiwa ni sema hawa warosti, kuna mmoja
Sasa hapo ndio inabidi uonje.
Kula baba, kula haina.
kama anatazama.
Jamani we dada njoo njoo, chukua nani, chukua mshikaki mmoja. Wewe hapo, wewe uloza. Wewe si ndio umekuja mbele hapa. Sasa unajua kidogo mnatushtua. Mmekuja hapa pambe nini tukajua nyinyi ndio walaji wenyewe. Njooni sasa.
Haya, njoo njoo chukue basi mshikaki mmoja, usijali.
Raha ya sinia kusaidiana.
Ndio. Sasa ngoja kwanza.
Na mnaonekana hapa kwenye, mkitudanganya mtakapokuwa hamli mnaonekana hapa.
Piga mende, piga.
Sasa nini umesemaje dada? Sasa nini unalia na chipsi?
Mimi kwanza kidogo nakula hivi vitu. Kabla ya kula naomba chukua kipande kimoja.
Ni wasa.
Chukua kipande kimoja.
Dida, pokea mshikaki.
Ngoja. Ni ushike.
Usishike kula.
Ngoja kwanza ni ushike mshikaki. Wewe mchezo nini, kuna vidole hapa sijui nini hivi.
Naomba ule ndugu yangu. Naomba ule, sasa tumekuja kwa ajili yako kula.
Akudadeki. Awe. Wewe.
Hamna shida kula.
Wewe mbona